Leo hapa tumewakusanya watoto wengi wa mitaani, wengi wametoa ushuhuda kwamba walikuwa mitaani na hatimaye tumewapeleka kwenye makao na wengine tumewarudisha kwenye familia zao kwa wazazi wao. Lengo kubwa la watoto hawa ni kwamba kila mtoto anatakiwa apate haki yake ya kupata elimu, kwa sababu mtoto anapokuwa kuanzia mwaka mmoja hadi miaka 18 huyu ndio tunamuita mtoto. Kwa hiyo wengi hawa wanatakiwa wengi wawe shule za msingi, lakini wengine wanatakiwa wawe shule za sekondari. Kama mlivyoona, watoto wametoa shuhuda mbalimbali kwamba walikuwa wanaishi mitaani na huko mitaani walikuwa wanapata madhara mbalimbali ikiwepo unyanyasaji wa kijinsia. Watoto hawa ambao wako mitaani waweze kwenda aidha kwenye makao au tuwaunganishe na familia zao waweze kupata haki.
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba serikali iliyoko sasa hivi ni kwamba husubiri wewe kuifuata serikali. Serikali ukifanya kitu ambacho kinatija, serikali inakutafuta. Kwa hiyo tulivyofanya, serikali imekuja ikatutafuta na wakapenda kile kitu tunachokifanya. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunapata support kubwa sana kutoka kwa serikali. Siku ya leo ni siku ya mtoto wa Afrika, na sisi Pink Tie tumeona tujikite zaidi na mtaa, kwa sababu mtoto wa Afrika anapata matatizo mengi sana akiwa nyumbani. Kama anapata matatizo akiwa nyumbani, kama anapata matatizo akiwa shuleni, mtaani inakuwa vipi? Ndio maana tukaja na project ambayo inaitwa Kataa Kitaa. Kataa Kitaa ni tunajaribu, tunaamini kabisa kwamba mtaani hakuna mtoto. Mtaa jamani hauzai mtoto, watoto wako nyumbani. Tumekuja na hii kitu ya Kataa Kitaa kwamba watoto wakatae mtaa. Tunajaribu kusikiliza matatizo yao, kujaribu kulink na wadau tofauti tofauti, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametusaidia, kuna watu wanatujua ambao tunaweza tukaenda tukaomba misaada. Kwa hiyo tunaongea nao na tunawatoa mtaani na kuwapa maisha mazuri.
Kiukweli tumeona kuna shida kubwa kwa upande wa watoto wa kiume. Tumekuwa tukipokea maombi mengi ya watoto ambao wanatoka mtaani, pia tunakuta wamejaa pale nje ya ofisi yetu kwa ajili ya kuomba msaada. Kwa hiyo tukaamua kutafuta chanzo cha tatizo wao, kwa nini wako mitaani, na of course shida ya ajira ni kubwa sana. Kwa hiyo basically tumekuja kukuta kwamba unakuta mtu hata ujuzi hana maarifa yoyote. Kwa hiyo anahitaji kuandaliwa kuanzia huku mwanzoni, lakini anahitaji kuandaliwa kutoka katika ngazi ya familia, sio katika level ya mtaa. Kwa hiyo ndio maana tukaja kwa pamoja, tukaja kuamua kuanzisha taasisi yetu hii ambayo tulianza kuandaa watoto katika shule za sekondari. Wenzetu walikuwa wakienda kutoa semina mbalimbali kutokana na unyanyasaji ambao wanaupata watoto wa kiume, lakini pia hata watoto wa kike. Kwa hiyo kwa siku ya leo tukaamua tuandae maadhimisho haya katika uwanja huu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakutana na hawa watoto, tunajua changamoto wanazokutana nazo na tunakuja na way forward kwa ajili ya kuwasaidia. Tuna mipango mikakati mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha tunawasaidia watoto, ikiwemo kwa kuungana na serikali kuhakikisha tunawapatia makazi ya kudumu, lakini pia tunawapatia elimu kama maombi yao wengi ambao wametoka hapa wameelezea. Kwa hiyo sisi tunaungana na ustawi wa jamii kuratibu na kuhakikisha hawa watoto ambao wana mahitaji ikiwemo elimu, kupatiwa mitaji na kuwezeshwa katika ufundi na kila kitu. Kwa hiyo sisi tutaungana nao na kampeni yetu hii tumeizindua rasmi mwaka huu na itakuwa ni kampeni ya mwaka mzima. Tumeanzia hapa Dar, lakini tutaenda sehemu mbalimbali mikoa mingine kama Mwanza, Arusha, Dodoma kwa ajili tu ya kuhakikisha tunawatoa hawa watoto katika kitabu.
Kwani toka limetokea tatizo la panyarodi imekuwa ni sisi ambao tunafanyaje, tunakamatwa. Lakini ukifikiria panyarodi sisi hatuwezi kujizania ni sisi, kwani vitendo vinavyotokea mtaani tunaviona. Watoto wanatoka uswahilini wanakuja wanakaba wapi? Huku kwetu. Mtoto anatoka uswahilini usiku anakuja anakaba pale. Tutakamata wapi? Sisi tunaokaa humu ndani. Lazima tukamatwe sisi. Ombi letu kwa serikali pia wawe katika kukamata, wawe wanaangalia, wanafanya uchunguzi na sio kumpa mtu kesi tu kusema kwamba wewe ni mzembe na uzururaji, wewe amlobal. Mtu mwingine unakimbia, umekaa naye huyo, kumbe ndo anauza nini nini hizi yale madawa bangi. Akikimbia akiacha ule mfuko ule, polisi akija na kukamata wewe na ule mfuko unashikishwa wewe, unaachiwa zile alama za fingerprints. Hata huwezi kukataa ule mfuko kwa sababu ushafanyaje? Ushashikishwa. Ila na mwenye mfuko anakuwa yuko wapi? Yuko sehemu tofauti nyingine. Na pia tunaomba kwa sisi wanawake, kwani tunapitia changamoto nyingi, hasa kubakwa, wengine wanalawitiwa, mwingine tamaa ndogo ndogo ambazo zinatushika, kwani Umeona kama leo watoto wengi wamekula ice cream, jiulize wanakaa mtaani, ice cream tu ile ya 500 kuja kuipata ni shida. Yaani ile moja lazima tukatiane watu 4 au 6, lakini angalia leo watu wanakula hawaamini kama ni vitu ambavyo wanakula kwa siku moja.